Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Hallelujah.
Ya binafsi namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo anaendelea kunipigania. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa, narudia tena, haikuwa rahisi. Wewe fikiria, nimefanywa operation kesho yake asubuhi, kwa sababu nilikuwa na bleed sana. Kwa hiyo kila wakati, kila baada hata nusu saa ifike, inabidi wanibadilishe gozi, kwa sababu kuna namna ambayo walikuwa wamefeed gozi humo ndani, lakini kwa juu lazima waweke gozi nyingine kutokana na ile bleeding iliyokuwa inaendelea kwa kasi sana ya kutoka damu. Jioni yake ilibidi watoe ile gozi iliyoko ndani. Ndugu yangu alipoitoa ilikuwa mbaya sana, kwa sababu wale madaktari na wale manesi niliwaona kabisa the way ninavyo bleed, yani ninavyotoka damu, kwa sababu zinatoka puani, zinatoka mdomoni na nyingine zinaingia tumboni. Kwa hiyo unajua kitu ambacho kinaingia tumboni moja kwa moja bila wewe kukimeza, nafikiri unaelewa ni nini kinachokutokea kwa wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa muda wote kama natapika, kwa hiyo damu zinaruka, damu zinaruka. Nikaona tu wale manesi wanabonyezana, yani kana kwamba hii ngoma nzito. Lakini nilivyoona mimi, unajua ni mimi naweza kuwa na maumivu makali, lakini pia nisikuonyeshe, naugulia ndani. Lakini wakati huo nakuwa napita kwenye wakati mgumu sana, lakini sitaki na wewe ni share yale maumivu ambayo niliyokuwa nayo. Na ndo nafikiri kitu ambacho kinampa ujasiri sana mzee wa Neema, kwa sababu anaamini muda wote mimi niko salama, lakini muda mwingi wakati mwingine nakuwa kwenye maumivu makali sana, lakini huwa sipendi kumuonyesha. Hali kadhalika hata wewe pia huwa sipendi kukuonyesha, sababu ninachojua lile jaribu nalopitishwa ni la kwangu mimi, napaswa nifanye nini? Napaswa nilishinde. Kwa hiyo ile mikono mimi nilivyokuwa naiona wanabonyezana, mimi nikawa nafanya kama siioni, kwa sababu hii haikuwa mara ya kwanza kunitokea. Hata mwaka 2017 kitu kama hiki nilikiona. Kwa hiyo wale waliingiwa na woga kabisa, lakini mimi ndani yangu sikuwa na woga, nilikuwa najua niko salama, na hata hili nilikuwa naamini litapita. Kilichofanyika, mmoja akatoka nje akaenda kumpigia simu daktari wangu ambaye ndo alikuwa amenifanyia upasuaji. Ilibidi atoke mbio Muhimbili. Alipofika pale, kabla ya kufika wale wakawa wamepaki tena gozi jingine. Alijachukua hata dakika 5, ile gozi limeshajaa. Yaani ninavuja damu hatari. Nilikuwa ninatoa macho kama mjusi kabana kwenye mlango kwamba sasa hiki ninaambia Mungu utajua mwenyewe. Hii ni aibu yako, sio ya kwangu. Mimi ninachoamini mimi ni mzima, na ninachoamini uzima ni haki yangu. Kwa hiyo mpaka daktari anafika pale akanicheki, akaagiza dawa. Mzee wa Neema akaenda kununua mbio pale na Kiete. Akaniwekea dawa puani. Inauma kama pilipili. Akaniambia inama, nikainama, nikavuja, nikavuja, nikavuja. Akaniambia weka tena hii dawa. Akaniwekea tena. Akakaa na mimi pale masaa 4. Akaniambia na kuangalia ni ndani ya masaa 4 na hii damu itakuwa imekata. Sababu yule mama naye ni mama ambaye anamwamini Mungu kuliko unavyojua wewe. Ni mama na imani kali. Kwa hiyo yeye anatamka maneno na mimi natamka maneno. Mwisho wa siku ile damu ikawa imekata, lakini natoka ile kidogo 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 kidogo. Akaniambia leo inabidi tena ulale. Nikalala mpaka kesho yake. Nikawa sasa najiwekea ile dawa mwenyewe. Nalala hapo hospitali na mzee wa Neema analala chini, fikiria. Sasa vitanda vya hospitali si mnavijua vilivyo. Siku mbili kahangaika na mimi hospitali, analala chini, atoki hapo.
Alichotoka hapo yeye na flu ya kutosha kabisa. Tumeweza kurudi nyumbani. Nimefanywa tarehe 15, nimelazwa 16, 17 nikarudi. Tarehe 18 nikawa naendelea vizuri, ninaumwa lakini sionyeshi kama ninaumwa. Akaja mtoto wangu anaitwa Linex, naye anaumwa, alivunjika mguu. Baada ya kusikia mama anaumwa, alikuja na mguu wake hivyo hivyo anarukaruka. Akaja na mama Chumvi hapa. Walinitia moyo sana sana sana. Na Linex akiwa pale aliongea maneno haya. Na maneno haya nataka yaongee mama Chumvi. Mama Chumvi njoo. Na mama Chumvi alivyokuja, kutokana na alivyonisikia hali yangu ilivyo na akanikuta naongea, akaniambia mama, naomba ukalale, kila nikikuangalia naona una hali mbaya sana. Nikamwambia wewe ndio una hali mbaya, mimi sina hali mbaya, mimi mzima kabisa, na ndio maana unaniona hivi naongea. Karibu mama Chumvi.
Asante. Shalom, shalom watakatifu. Habari zenu? Nilipoenda kwa huyu mtakatifu, haijalishi maumivu anayoyapata, shida anayoipata, make kidogo kidogo alikuwa hatulii kwa sababu ya hali ambayo anaisikia. Bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa kidogo awe anavitoa. Alikuwa akinyanyuka anaenda anarudi, anaenda anarudi. Nikamwambia kwa kweli mazoezi unayoyafanya yanatosha kabisa hapa ndani, haina haja ya mazoezi mengine. Lakini kupitia hapo pia yuko katika hiyo hali na bado anaendelea kuyasema maneno ya ushindi. Na kama alivyoeleza kuhusu yule kijana aliyekuja kumuona, ingawa na yeye alikuwa amevunjika mguu, lakini akaja kumtia moyo. Kuna maneno alikuwa akiyasema ya ushindi ambayo inatakiwa siku moja ayaweke hadharani yaliyo ndani yake. Akaendelea kuwa anaongea pale maneno ya kuhusu familia, kuhusu ndoa, kuhusu mahusiano. Tukamwambia mama, una vitu vikubwa sana, pamoja na maumivu ya mwili wako, lakini bado roho inaendelea kufanya kazi ndani ya mwili huu unaoonekana ni dhaifu. Tukamtia moyo pale, tukamwambia mama, inawezekana, simama uyadhihirishe yaliyo ndani yako. Kwa hiyo aliongea pale vitu vikubwa kabisa, vitu vyenye ushindi kabisa kwa ajili ya maisha na mahusiano, kwa ajili ya ndoa. Ana mpango gani kwa ajili ya familia, ili awawezeshe vijana wajue namna ya kuishi hata kabla ya familia zao, kabla ya mahusiano. Nikasema yani wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe yani ninyi ni watu wa muhimu na ni watu wa maana sana. Mimi mwenyewe hapo naendelea kunitia moyo na kuniinua. Kwa hiyo nilibarikiwa kwa hayo kabisa, kwamba jinsi vijana inavyotakiwa muwe mujiandae kabla ya mahusiano, katika familia. Aliongea vitu vingi, na ni kwa sababu amenishtukiza, vingine vinaweza vikawa vimekimbia, ila yeye ni baraka sana. Hawa watakatifu mnaowaona hapa mbele yenu ni baraka sana na ni watu wa ajabu sana. Kuna mambo wanapitia mengi tu katika mwili, lakini huwa hawataki kutuhusisha sisi, yani wanaona kama vile watatulemea kutushirikisha mambo fulani, kwamba jamani sikia hivi na hivi. Wanaona kama watatupa shida sana. Wanapigana wenyewe, vita ikiisha ndio wanakuja kushuhudia ushindi. Ninyi ni baraka sana, kama Paulo alivyokuwa anasema sikuwalemea kwa jambo lolote, na ninyi ni baraka sana, hamjawahi kumlemea mtu. Mbarikiwe sana. Maana ingekuwa ni watumishi wengine wa sasa ambao sana sana wao wako kwa ajili ya mambo ya mwili, hapo yani mambo yangeendelea mengi sana. Mtumishi kule anaumwa sana, yuko mahututi sana, changeni pesa sana za kutosha, lakini hao wanafanya kimya kimya. Yani ninyi ni baraka sana kweli, hamkuweza kumlemea mtu yeyote, badala yake ninyi ndio mnao wafadhili watu. Sasa cha ajabu mimi, ngoje niseme hili jambo na shangaa limekuja kwamba mnaendelea kuwafadhili watu. Cha ajabu siku hiyo nimeenda kumuona mama wa Neema.
Mimi ndio nilitakiwa niende na chochote kwa ajili ya kumfariji. Nashangaa wakati wa kutaka kutoka anaanza kunifungashia vitu huyu mama naye. Anaanza kunifungashia vitu. Namwambia hivi wewe vipi? Ananiambia mimi ndio dokta mwenyewe, nyamaza. Kwa hiyo hawa ni watumishi wa ukweli, hawalilemei kanisa. Watumishi wa uongo kidogo kidogo yeye ni anaangalia pesa tu. Yaani wewe umechoka mbaya, unatembelea leo huna chakula hata chakula. Akitaka kutoka pale kuondoka ndani ya nyumba yako, anakuambia toa chochote, toa ambacho kitaumiza moyo wako ili ubarikiwe. Unaangalia hata kale kanguo kaliko choka choka ndio uwaga unatokea hata kuja kwenye ibada kama hapa. Inabidi utoe. Lakini cha ajabu huyu mama na mume wake amekaa hapo, wanaanza kunifungashia vitu tena mimi ndio niondoke navyo. Nasema hapana. Anasema hamna, mimi ndio dokta mwenyewe, lazima uondoke navyo. Nikasema haina haja, ni muuzi. Na wakati mwili wake wenyewe ulishamuuzi na yeye ameshaushinda, mimi tena nianze kumuuzi? Nikaamua kuondoka navyo. Nyie ni baraka sana. Na kuna neno ambalo Mungu alinipa ndani ya moyo wangu kwamba iko siku nitasimama hapa, hata nisipomwambia Elizabeth Kilili pamoja na Dr. Siza Masisi, kwamba ninaweza kulisema mbele ya kanisa lolote kwamba usikubali mtu akupunguzie mwendo. Yule mwanamke Mshunami alimwambia yule kijana, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Kwa hiyo katika hii huduma usikubali mtu akupunguzie mwendo. Waseme wasemavyo katika biashara yenu ya Grace Product, nisije nikang'ata ulimi. Katika biashara yenu ya Grace Product usikubali mtu akupunguzie mwendo. Na katika huduma yenu msikubali mtu awapunguzie mwendo. Isemeni kweli ya baba kama ulivyoanza hapo. Unajua sasa hivi umeanza kwa sababu mtu wa kweli anaanza na kweli. Umeanza na kweli. Nimeshangaa ujumbe ulioanza nao hapa kwamba kuna watu wanahangaika eti lazima sijui waongeze nini ili Mungu awapende. Hapana. Kwa hiyo usikubali mtu akupunguzie mwendo. Na nyie kanisa msikubali watu wapunguzie mwendo kwa ajili ya maisha yenu na kwa ajili ya miradi yenu, ya biashara zenu. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Anakuambia biashara hii lakini unayoifanya hii itakulipa kweli? Jaribu wewe mwenyewe, komaa, badilisha badilisha namna. Kama unaona hailipi, badilisha badilisha namna. Chumvi, usinipunguzie mwendo. Nataka tupate pesa. Unajua hili darasa lingekuwa halitoshi. Unajua kuna watu wanaishi mazingira. Mimi sinajifunzia mimi mwenyewe kwangu. Kuna watu wanaishi mazingira fulani ambayo kila akifanya hiki kinakuwa hakiwi. Sasa inafika Jumapili, unaweza ukasema mbona ni siku moja tu ya juma jamani? Ina maana nauli tu ya kukuleta hapa inakosa. Kuna watu wanakosa kabisa nauli, wanapenda wafike hapa lakini wanakosa kwa sababu anajua nina familia ya watu wangapi kadhaa. Kwa hiyo nikienda pale itanilazimu niwe nimetoa shilingi ngapi kwenda na kurudi, na bado natakiwa niwe na namna pale ili tuungane mikono pale. Kwa hiyo mtu anaona nafuu ninunue tu vocha ili nishiriki hii ibada katika nini? Kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ili mtu asikupunguzie mwendo, ili kila Jumapili uwe hapa Eriki au anakuona leo washirika tumeongezeka. Tukomae katika zile kazi tunazozifanya. Ninyi ni baraka sana. Mbona watumishi wana mbinu nyingi, hao watumishi wa fedha hao wana mbinu nyingi. Wakiona leo hii issue niliyoipitisha hii siku hizi haina wateja sana, anabadilisha, anatamka neno lingine. Anatamka neno lingine ili tu awavute, mpeleke hela kwake. Kwa hiyo na sisi wafanya biashara, wafanya miradi, walima mboga mboga kama machumvi hapa, wafugaji, lazima tutafute namna, na dokita hapa wataendelea kutupa mbinu zaidi na zaidi. Ninyi ni baraka sana. Na haitatokea umetoka kwenye mwili akuzeeke unatembelea mkongojo hivi, au hutaki kutembelea mkongojo. Mkiwa na kipenzi chako, ninyi ni baraka sana.
Amina. Asante sana Mama Chumvi. Nimekumbuka vitu ambavyo nilikuwa nazungumza na yule kijana wangu. Mama Chumvi alikuta vingi ameshaongea na mimi. Nitanukuu kidogo tu alichokiongea. Aliniambia, mama, mpaka nimekuja hapa, nimekuja kusalenda katika miguu yako, kwa sababu Hata mimi katika kupunguziwa mwendo, nimepunguziwa mwendo kwako na mtu wa karibu yako wewe. Kwa hiyo alichokisema Mama Chumvi anaongea kitu kwa kumaanisha. Linex ni mtoto wangu katika kazi zangu ambazo nazifanya. Ni kijana ambaye ni barozi wa bidhaa zangu za Grace. Kanitengenezea nyimbo nyingi sana kuhakikisha Grace inafanya nini? Inapaa. Lakini watu wangu wengi huwa hawafurahii mafanikio yangu, na hasa wale wa karibu yangu. Wanajaribu kupita kwa wale vijana wangu ambao mimi ninawatengenezea ili na wao kuja kuwa njia kubwa baadaye. Kuna kipindi Linex alinitukana kabisa kabisa, na akasema achana na mimi, achana na nyimbo zangu. Nikamwambia sawa mwanangu. Lakini baadaye anasema kila ilivyokuwa ikienda na kliki, anakuja kuona kama sio vile. Kwa nini mtu wa karibu kabisa wa mama anayekula naye, anacheka naye, ndio ananiambia maneno haya, na yeye bado yupo. Sasa bahati nzuri au mbaya, akapata dili ya kwenda kuimba huko kwao Kigoma. Katika kuimba akaruka kwa watu, akavunjika miguu kama ulivyomwona alivyokuja. Sasa akiwa katika maumivu yale, wale aliofikiri ndio wa kwake ambao waliharibu mahusiano na mimi, akajaribu kucheki nao labda wangemsaidia, hakuna hata mmoja aliyetokea. Akajikuta amekaa nyumbani kwa mama yake aliyemzaa, hana msaada wowote. Mama yake akamuuliza swali moja. Jamani, hii ni ibada kamili ninayoiongea hapa.
Amen. Amen.
Tunaponyana sisi kwa sisi. Kwani dokta vipi? Si ndio mama yako pale mjini? Na kila siku nanisifiaga kuhusu mama yako. Kumwambia ukweli amefanya nini kwangu hawezi. Ilibidi ajitafute yeye mwenyewe, aanze kurudi kwangu na kuomba radhi na kumweleza mama yake alichofanya kwangu. Mama yake akamkemea sana sana. Na baada ya hapo Linex analia, hajui anafanyaje, mguu umeanza kuharibika, hana msaada, hata rafiki yake hakuweza kumsaidia. Ilibidi mimi nianze kumsaidia, ndio mzee wa Neema nasikia hapa saizi, na sikumshirikisha. Kuna vitu vingine sio lazima umshirikishe baba. Mtoto akiomba radhi, huna sababu yoyote ya kumsamehe, ila ukiwa jeuri utakaa na jeuri yako. Lakini mtoto anapokuja anaomba radhi, amemaanisha unapaswa kumsamehe na kumwachilia. Nikaanza kumhudumia yule kijana, anakwenda hospitali, anakwenda kwa tiba za asili. Sasa akiwa kule akanambia, mama, natamani kurudi mjini. Nikamwambia rudi, ila sina pa kuanzia. Nikamwambia rudi. Akarudi, akafikia kwa rafiki yake, akasikia sasa nimepata hii operation. Alikuja na vile jinsi anavyoumwa, na bado aliendelea kusisitiza hayo maneno, wewe ni mama yangu, na kuanzia sasa mimi nitakuwa producer wa kipindi chako cha Grace, nataka ukifanye kwa namna nyingine. Si ndivyo alivyokuwa anaongea? Akanipa maono ya kile kipindi kiweje, lakini ndani ya Grace na Asili Yangu kuwe na segment nyingine ndani ya Grace na Asili Yangu, kwamba mama, kila nikikuangalia wewe ni mama wa tofauti. Mimi binafsi hukustahili kunisamehe na sikustahili leo kuwepo hapa nyumbani kwako kwa vile nilivyokutukana, lakini umenipokea. Na kuanzia leo mama, nikubali kwa upya, niumbie kwa upya. Alafu natamani mama uanze kufundisha vijana. Vijana hatuko sawa. Inawezekana sisi hatukupata mapenzi. Niko poa, namaliza sasa hivi. Inawezekana hatukupata kufundishwa sawa sawa kwa wazazi wetu. Amen. Pole pole, naenda pole pole. Lakini kila nikikaa kwako Naona kuna kitu ndani yako. Yaani wewe ni mama wa vijana. Katika watu ambao sikustahili kusamehewa chini ya jua hili na wewe, mimi ni nambari 1. Kwa hiyo unaona ni kuna vitu vingine tunaishi, tunapita, lakini Mama Chumvi ameongea neno kubwa sana kwako leo kwamba angalia mtu asikupunguzie mwendo.
Wewe ni baraka sana. Umebarikiwa. Asante. Wow, huyo ndo mama. Sikutaka aongee sana sababu niliona sasa anapanda. Alafu unapopanda unaanza kutoa pressure kwenye pua, maana yake kuna kufumuka tena. Ha? Bwana ameshatenda, tumheshimu Bwana. Amen. Hakuna ambalo unaweza kufanya. Mama tena.
Amen. Amen.
No, sitakuwa mama wa fadhila kama sitasema kwamba kijana wangu Dr. Devi hapa nilimshirikisha naye ile jambo na tulifanya naye kipindi jana yake. Kesho yake ndo nilikuwa nakwenda kwenye hiyo operation. Akanambia, mama, mimi nitakwenda na wewe na nitakaa na wewe mwanzo mpaka mwisho, hata kama kulala nitalala na wewe hapo. Nikamwambia huwezi kulala na mimi, mimi nina mume. Sasa wewe utalalaje alafu Siza atalala wapi? Yaani Siza akalale nyumbani wewe ulale? Akasema no mama, yani kwa jinsi mama nashindwa kuelezea ni jinsi gani yani ninavyokupenda, nataka nikalale na wewe hospitali. Nilimkatalia. Utanisamee pia, ni baba yako alistahili kulala na mimi, napokea hilo. Lakini nikiwa pia hospitali, Geoffrey yuko wapi? Huyu hapa. Alinitumia message iko hapo kwenye simu. Akaniambia, mama yangu nakupenda sana, natamani wewe ndiyo ungekuwa mama yangu uliyenizaa. Mama, naomba unipokee, unilee, uniongoze kama mtoto wako uliyemzaa. Hebu fikiria hicho kitu. Nikamwambia nimekupokea, nimekukubali. Wewe ni mwanangu, karibu mwanangu. Na mwingine yule pale Jose akaniandikia message ya pole sana mama mkwe wangu. Alikuwa hajafanya hivyo vitu siku nyingi. Lakini kuna namna ambayo ninavyoongea na Jose kama wiki 4-5 huko nyuma, naiona namuona yule Jose aliyokuwa Jose wa zamani, naye ameanza kurudi kuwa Jose kama mtoto. Mpaka alifika mahali akanipa mjukuu wangu, alikuwa naye akanyagi kwangu. Lakini mjukuu ndio alimsumbua baba yake na mama yake kwamba nampenda babu na bibi, sikupendi wewe baba wala mama. Anaongea kwenye simu, nikaweka loud speaker. Au naongea uongo Jose? Jose ni mkwe wangu, ameoa binti yangu. Kwa hiyo anakwambia tu mama, mimi ni, yani nikikaa yani hichi kichwa kama kilivurugwa, yani kama kilichanganywa, lakini kila nikikaaga nakuta kwamba mama wewe ni mama kabisa, ila kuna namna ambayo watu wanatuambia vitu vigumu sana. Hali kadhalika hata Angel alikuja akazungumza na mimi baada ya kutoka kwenye nini, kwenye hii BSS. Lakini akaniambia mama, yani kuna vitu vinaingia kama vingi, lakini nakaa nafikiria naona hapana. Mama, mbona ni mengi ananifanyia, mbona mengi amefanya, hivi vitu vingine vinatoka wapi? Yani kivipi, ni vipi? Watoto wangu wote mlioko hapa, msipunguziwe mwendo. Narudia tena, msipunguziwe mwendo. Na kuna mtoto wangu mwingine kaja hapa, najua baadaye atakapopata nafasi ya kuongea.
Atasema na yeye kwake, simtaji ila mtamuona, na wala simwangalii, ila najua na yeye ana la kwake atasema. Jamani, mimi ni mama kabisa.
Amen.
Nina sababu zote za kujisifia kwamba mimi ni mama. Ila siku zote mpambe wanasemaga ana nguvu kuliko, ila msikubali kupunguziwa mwendo. Kuna namna ambayo nina mahali nyinyi pa kuwapeleka.